Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Umoja wa Mataifa waonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika nchi za Afrika, hasa Ethiopia na Sudan, kufuatia tishio la mvua na mafuriko.
والله عفشي كله خليته بس شلت
Nimeacha samani zangu zote, nimefanikiwa kubeba watoto na kuondoka. Majirani walipotaka kuchukua samani zao, maji yaliongezeka tena.
ثاني باقي الحاجات جوا.
Kiwango cha mauzo ya dhahabu nje ya Uganda chaongezeka maradufu, ambapo kwa mwezi Juni peke yake nchi hiyo imeingiza dola milioni 160 kupitia madini hayo. Utasikia kisa cha binti aliyenusurika kubakwa nchini Kenya. Lakini je, wajua kwamba kunusurika tu kubakwa kuna athari kubwa kama kitendo chenyewe cha kubakwa?
Katika ile harakati wanajaribu, tunajaribu pale kunyang'anyiro, huyu anajaribu kunivua nguo na nini na nini, wamenilaza pale chini. Kulikuwa na mchanga ambao nilikuwa nikawatia kwenye jicho ili kujidefend, nikakimbia, nikapitia pitia hizo chochoro, nikatokea kwa barabara na nikaenda shule.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari kuu za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Waziri wa maswala ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo ametoa wito kwa serikali ya Belarus kusitisha vurugu dhidi ya raia wake. Peter Mfalila na taarifa zaidi.
Pompeo ameeleza wasiwasi wake kuhusu kutekwa nyara kwa mwanachama wa upinzani Maria Kolesnikova na wenzake wawili Anton Rodnenkov na Ivan Kratsov, huku akiikumbusha serikali hiyo kuwa ina wajibu wa kulinda usalama wake. Mike Pompeo ameongeza kuwa Marekani na washirika wake wanafikiria kuwawekea vikwazo wale wote wanaohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu na ukandamizaji nchini Belarus.
Uongozi mzima wa polisi katika eneo la Rochester mjini New York umejiuzulu kufuatia kifo cha mtu mweusi chini ya ulinzi wa polisi. Mkuu wa polisi wa Rochester La'Ron Singletary na maafisa wengine wakuu walifanyiwa uchunguzi wa hali ya juu baada ya habari za kifo cha Daniel Prude kujulikana wiki iliyopita na kusababisha maandamano makubwa. Daniel alifariki kutokana na kukosa hewa baada ya kuzuiliwa na polisi mnamo Machi, miezi miwili kabla ya kifo sawia na hicho cha George Floyd kilichosababisha maandamano ya kitaifa nchini Marekani. Hata hivyo, Singletary amekanusha madai ya kuficha ukweli. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali ya kibinadamu nchini Sudan inazidi kuwa mbaya kufuatia mvua kubwa na mafuriko yanayotarajiwa katika siku zijazo. Serikali tayari imetangaza hali ya dharura, huku umoja huo ukisema misaada inayohitajika kukabiliana na hali hiyo inaelekea kuisha. Wiki kadhaa ya mvua kubwa imepelekea mafuriko katika majimbo yote 18 kasoro moja nchini humo. Zaidi ya watu nusu milioni tayari wameathirika, huku maelfu wakipoteza makazi yao. Hatimaye ni kwamba polisi katika mji wa Argentina wa Buenos Aires wameandamana katika mji huo na miji mingine kutaka nyongeza ya mishahara. Maandamano hayo yalianza Jumatatu jioni na kuelekea hadi Jumanne, huku misururu mirefu ya magari ya polisi ikionekana barabarani ikipiga ving'ora. Polisi wanataka asilimia 56 hadi 64 ya nyongeza ya mshahara na wanataka pia haki ya kuunda muungano. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika tu BBC Swahili, hapo utaacha maoni yako na nambari yako ya simu, nasi tukipata wasaa tutakupigia. Mimi ni Skola Kisanga. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika nchi za Ethiopia na Sudan katika siku chache zijazo kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo hayo na baadhi ya maeneo barani ya Afrika. Sudan tayari imetangaza hali ya hatari kufuatia kukumbwa na mafuriko makubwa karibu katika maeneo yote ya nchi hiyo. Mvua kubwa za mfululizo pia zimeathiri maeneo mengi ya Afrika Magharibi na Afrika ya Kati. Ripoti ya mwandishi wa BBC Ansoi inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Kundi la watoto wakicheza kwenye maji ya mafuriko ni nje kidogo ya jiji la Dakar, Senegal. Mitaa yote hapa imezingirwa na maji kufuatia mvua kubwa za mwishoni mwa juma.
Vitu vingi vya majumbani vimetapakaa kwenye maji na matope. Mmoja wa watu ambao wamejitolea anatoa maji hapa yaliyojaa kwenye ushoroba wa kituo kimoja cha afya. Wakazi wa hapa akiwemo Mamadu wanahofu kwamba huenda kukazuka magonjwa ya mlipuko.
Zaidi ya kijiji 5,000 tunatumia kituo hichi cha afya. Tumekata tamaa na hatujui cha kusema. Tunaomba msaada.
Karibu kila pembe ya bara la Afrika mvua zinanyesha, lakini nchini Sudani kumeshuhudiwa mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea. Eneo ambalo limeathirika zaidi ni kisiwa cha Tuti. Enshira Sharaf yeye amekuwa akisaidia waathirika wa mafuriko.
طبعا في الأول ما كانوا بيعانوا، لأنه أصلا الفدية ما كانت سكنية، كان البحر لما نجي كان ما في، كان بيوت معين يعني ما كان بيخش، لكن تقريبا 2020 دي البحر دخل البيوت.
Tunajaribu kuwashawishi wakazi wa Tuti kuondoka, lakini hawataki. Tunajaribu kuokoa maisha yao, tunawaeleza tuko upande wao, hivyo kutakuwa na mbadala wa nyumba zao.
فكنا بنحاول نقنع الأسر، وطبعا الناس.
Karibu watu 100 wamefariki kwenye mafuriko nchini Sudan. Wengi wao pia wamepoteza makazi.
والله عفشي كله خليته، بس شلت أولادي ومرقت.
Nimeacha samani zangu zote, nimefanikiwa kubeba watoto na kuondoka. Vitanda na kila kitu nimeacha, nimebeba nguo tu. Majirani walipotaka kuchukua samani zao, maji yaliongezeka tena.
ثاني باقي الحاجات جوا.
Serikali ya Sudani ishatangaza kwamba kuna hali ya hatari. Ni pigo lingine kwa nchi hiyo inayokabiliwa na machafuko ya kisiasa, kuyumba kwa uchumi na hata magonjwa. Mvua zaidi zinatarajiwa kunyesha katika maeneo mengi ya bara la Afrika na hakuna uhakika ni lini zitakata.
Ni taarifa yake Anso ikiwasilishwa na Yusuf Mazimu. Kiwango cha mauzo ya dhahabu nje ya Uganda kimeongezeka ambapo madini hayo ya thamani ya dola milioni 160 yaliuzwa kwa mwezi wa Juni peke yake. Hata hivyo, zimekuwepo taarifa zenye wasiwasi kuhusiana na vyanzo vya madini hayo ikiwa yanatoka Uganda peke yake ama pia ni kutoka mataifa jirani ya nchi hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Uganda, mwezi wa Juni mwaka huu nchi hiyo ilisafirisha zaidi ya kilogramu 3,000 za dhahabu, ikiwa ni mara mbili ya kiwango kilichosafirishwa mwezi uliotangulia. Kuna mashaka huenda dhahabu hiyo inatokea nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sehemu zilizokumbwa na vita na makundi ya waasi. Mwezi uliopita, Benki ya Dunia ilikadiria kiwango cha dhahabu haramu ya thamani ya dola milioni 1 kilisafirishwa kibiashara kupitia nchini Uganda. Serikali ya Uganda imekiri kuwa haiwezi kuzalisha kiasi kikubwa kama hicho, lakini kuwepo kwa mitambo ya kusafisha dhahabu kunasababisha kuwepo kwa kiwango cha juu, amesema kamishna wa Wizara ya Madini Vincent Kedi.
The amount of gold produced in the country itself.
Kiwango cha uzalishaji wa dhahabu nchini Uganda kimeongezeka ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita. Pia tuna viwanda vitano vya kusafisha dhahabu hapa nchini, na hivi vinasafisha dhahabu ya ndani na kutoka nje ya nchi, hivyo usafirishaji wa dhahabu umeongezeka kutokana na hilo.
Uganda have increased because of that.
Kedi amekana kuwepo dhahabu ya magendo kutoka mataifa jirani kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
For now, I can't say it is true or not.
Kwa sasa siwezi kusema ni ukweli ama ni uongo, ila ninachofahamu ni kwamba kiwanda cha kusafisha dhahabu kinasafisha dhahabu ya Uganda na ile inayotoka mataifa ya ukanda huu, sio DRC pekee, ni pamoja na mataifa mengine kama Sudan na mataifa mbalimbali ya Afrika.
So they're sourcing for gold from across the continent.
Tangu kuanzishwa kwa kampuni za kusafisha dhahabu nchini Uganda, kiwango cha uzalishaji kimepanda, anasema naibu wa mwenyekiti wa kampuni ya AGR Alphonse Katarebe.
2014 Uganda official imesukuma 6 kilo. Sisi sasa tumefika hapa, sisi tunafanya 1 ton kwa mwezi.
Licha ya kuwa Uganda haina migodi mikubwa ya dhahabu, hivi karibuni madini yamekuja kuwa mojawapo ya bidhaa kwa masoko ya nje zinazoiletea fedha nyingi za kigeni hata kuliko zao la kahawa.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Taifa la Kenya linatambuliwa kama moja ya nchi zenye sheria kali kuhusu uzalishaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira. Lakini kulingana na uchambuzi uliofanywa na shirika la mazingira la Greenpeace, kwa sasa nchi hiyo inakumbana na changamoto kutokana na shinikizo kutoka kwa Baraza la Kemia la Marekani ACC, ambapo inataka kutumia mpango wa kibiashara huria baina ya Marekani na Kenya utumiwe kupanua viwanda vya plastiki barani Afrika. Iwapo mpango huu utafaulu, je, utakuwa na athari gani?
Katika taifa la Kenya na mataifa mengine barani Afrika? Nilimuuliza swali hilo Frederick Njehu ambaye ni mshauri kutoka Greenpeace Africa.
Kuna jambo ambalo ni la muhimu lazima tuliangazie kama Waafrika, ni kwamba mazungumzo haya ama ukiangalia mpangilio huu unaashiria kutumia Kenya kama kiingilio katika nchi zingine za Afrika. Na la muhimu, ukiangalia shirika la Greenpeace vile lilivyotoa ile habari ni kwamba makampuni ambayo yanatengeneza plastiki ama mabaki ya bidhaa ya plastiki yanaangazia bara la Afrika kama soko kubwa katika kufanya biashara hii. Kwa hivyo hili ni jambo linatutia hofu sana kama mashirika ya kimazingira.
Lakini tuna mkataba pia wa Basel. Na vipi mkataba huu unaweza kutatua masuala mazima pia ya uwepo wa plastiki? Na huu mkataba wa Basel unasema nini hasa kuhusiana na hili pia?
Ya, ukiangalia mkataba wa Basel uko na vipengele vya kisheria ambavyo vinaruhusu nchi yoyote kukataa nchi zingine zilete mabakio ya plastiki katika uchumi wao. Huenda Marekani ikasisitiza kwamba tubadilishe sheria ili tuweze kufungua mipaka, kufungulia makampuni yao, kufungulia wawekezaji wao waweze kuwekeza katika hizi industry za plastiki.
Tukiangalia Frederick, serikali ya Kenya ina uwezo wa kukataa mpango huu ikizingatiwa kwamba ni mojawapo ya mambo makubwa katika makubaliano ya kibiashara huria kati ya taifa la Kenya na Marekani.
Kwa kweli, kwa vile tumetafsiri mazungumzo haya ambayo na ya kwamba kama Kenya ina uwezo wa kukataa makubaliano haya, ndiyo, na sisi kama Greenpeace tumekuwa tukihimiza wizara husika ya biashara wachukue hatua mwafaka, anaitwa cabinet secretary ama waziri wa biashara aweze kukataa makubaliano hayo kama ingawa yataleta hasara kwenye mazingira yetu.
Ni Frederick Njehu kama nilipozungumza naye hapo awali kutoka Greenpeace Africa. Tayari amefika hapa mwenzangu Yusuf Mwazim, naona anakagua makabrasha ya kueleza vizuri kwa viwanjani kuna nini. Wacha filimbi ilie tang, alafu twende.
Niko sawa kidogo eh?
Mbona umetawanya nyaraka?
Haya bwana, nianze na kule Uingereza ambapo Kevin De Bruyne, kiungo wa Man City, mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza kwa tuzo ambayo amekabidhiwa siku ya jana, amemsifu kocha wake Pep Guardiola kwamba amechangia mafanikio yake kwa msimu huu ambao ameupata na kumfanya kuweza kutoa tuzo hiyo. Kevin anasema kwamba Pep amekuwa akimpa uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka uwanjani na hiyo imemsaidia kutumia vyema kipaji chake na kusaidia Man City kufanya vyema katika msimu uliopita ingawa haikutoa ubingwa. Kevin De Bruyne amewabwaga Sadio Mane, Van Dijk, Jordan Henderson na Trent Alexander-Arnold na kuwa mchezaji wa kwanza kabisa kutoka Manchester City kuwa mchezaji bora wa pale Uingereza. Usiku wa kuamkia leo England imeenda sare tasa na Denmark huko Copenhagen katika michuano ya Nations League barani Ulaya. Nahodha wa Wolverhampton Conor Coady, kiungo wa Leeds United Kalvin Phillips, nyota anacheza na Mbwana Samatta pale Aston Villa Jack Grealish na beki wa Arsenal Ainsley Maitland-Niles kwa mara ya kwanza kabisa wamevaa jezi ya Uingereza. Mechi zingine za Ufaransa imeweza kuirarua Croatia 4-2, Ureno ikaichapa Sweden 2-0 kwa bao zote za Cristiano Ronaldo, ambapo sasa hivi amefikisha mabao takriban 100 na timu ya taifa, akiweka rekodi score ni kuambia kwamba ameweka rekodi ya kuwa mwanasoka wa kwanza Ulaya kufikisha mabao 100 na timu ya taifa, lakini bado mabao 9 tu kuweza kufikia rekodi ya dunia ambayo inashikiliwa na Ali Daei ambaye ni wa timu ya taifa ya Iran. Na kwenye tennis, Mjerumani Alexander Zverev ametinga nusu fainali ya US Open kibabe baada ya kumchapa Borna Coric. Sasa hivi basi anatarajia kuvaana na Pablo Carreno Busta katika fainali ya michuano hiyo.
Naona timu za mataifa mengi zinacheza. Jana umenikumbusha Kylian Mbappe ambaye alikuwa maarufu kwenye kombe la dunia, lakini pia leo unanikumbusha timu ya Croatia ambayo iko kina Modric, kina nani. Hatari kweli kweli.
Unatisha.
Matangazo ya Amka na BBC, msikilizaji, ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, lakini pia internet ni bbcswahili.com. Unaweza kutembelea hapo kuweza kupata taarifa nyingine nyingi kemkem na kutuandikia maoni yako kama alivyofanya msikilizaji wetu Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa mjini Dar es Salaam, ambaye anatusikiliza anasema naye tayari amekwisha kuamka na BBC.
Matangazo ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika nchi za Afrika, hasa Ethiopia na Sudan, kufuatia tishio la mvua na mafuriko. Kiwango cha mauzo ya dhahabu nje ya Uganda kimeongezeka maradufu, ambapo kwa mwezi Juni peke yake nchi hiyo imeingiza dola milioni 160 kupitia madini hayo. Na katika Waridi wa BBC utasikia kisa cha binti aliyenusurika kubakwa nchini Kenya. Lakini je, wajua kwamba kunusurika tu kubakwa kuna athari kubwa kama kitendo chenyewe cha kubakwa? Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawa na saa 1 na dakika 16 ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. China imemshutumu mwanahabari wa Australia anayefanya kazi katika runinga ya habari inayomilikiwa na serikali ya Uchina kwa kuhusika na shughuli zisizo halali, hali wanayodai kwamba ni hatari kwa usalama wa taifa. Cheng Ling alikuwa ameajiriwa kama msoma habari katika runinga hiyo kabla ya kuzuiliwa mwezi Agosti. Aidha, mwanahabari huyo sasa wanatafuta usaidizi kutoka kwa ubalozi wa Australia nchini humo katika kupata vibali vya kusafiri, kama anavyoripoti David Nkya.
Uhusiano baina ya Australia na China ulianza kuzorota baada ya Canberra kutaka uchunguzi wa kimataifa juu ya chanzo cha virusi vya korona vilivyoanzia China kufanyika. Waandishi wa habari wa kimataifa 16 tayari wametimuliwa nchini China ndani ya mwaka huo. Idadi kubwa ya raia wa China wanaofanya kazi katika mashirika makubwa ya habari ya kimataifa wamelazimishwa pia kuziacha kazi zao mara moja. Akizungumza mara baada tu ya kutua nchini Australia, mmoja wa wafanyakazi na waandishi wa habari wa shirika kubwa la Australia ameelezea kwamba ni jambo la afueni kwake kurejea nyumbani.
Nina furaha kubwa sana kurejea nyumbani. Siwezi kuzungumza mengi kwa sasa, lakini kwangu ni afueni kurejea nyumbani. Nina furaha sana.
Kwa upande mwingine, jijini Sydney, mmoja wa waandishi waliorejea kutoka China aitwaye Beatles alisema ana furaha kubwa kwamba sasa yupo nyumbani katika nchi aliyoitaja kwamba ni inayofuata sheria.
It's very disappointing
Inahuzunisha sana kulazimika kuondoka katika mazingira ya namna ile, lakini ninafarijika kuwepo nyumbani. Lakini unafahamu kwamba ina athari kubwa na halikuwa jambo zuri hata kidogo.
It's not a particularly good experience.
Given Morris ni mkurugenzi wa habari, uchambuzi na upelelezi kutoka shirika la habari la Australia. Amewashukuru wale wote waliofanikisha kuwarejesha waandishi ikiwemo mfanyakazi wake Bwana Beatles.
Tumejaribu sana kushughulikia kilichokuwa kinaendelea. Taarifa hizi zilikuwa za muda mfupi. Tumeweza kumrejesha Bill nyumbani na tuna furaha sana kwamba yuko hapa.
Mgogoro huu baina ya nchi hizi mbili unatajwa kwamba huenda ukasababisha athari zaidi za kiuchumi, kijamii na hata kidiplomasia.
Ni taarifa yake David Nkya. Mara kwa mara matukio ya mtu kunusurika katika vitendo vya ukatili ni pamoja na kubakwa hayachukuliwi na jamii kama yenye athari hasa kwa mwathiriwa. Wengi husikia wakisema ah, lakini halikutendeka, bila kujua kwamba hata kunusurika tu humwachia mwathirika kovu ndani yake. Lakini ni kwa nini jamii haichukulii swala hilo kwa uzito? Phyllis Mwatee amezungumza na Jacqueline Njeri kutoka Kenya na anamweleza masaibu aliyopitia.
Jacqueline Njeri kwa jina la usanii Jackie Maya ni mwathirika wa kuwa nusra abakwe baada ya kusitisha masomo yake katika chuo kikuu cha Kenyatta mjini Nairobi kwa sababu ya ukosefu wa karo. Aliamua kufanya kazi mbalimbali ili kujikimu. Mchana angeuza chai na maandazi na usiku angefanya kazi kwenye klabu. Siku moja alipotoka kazini usiku, alipata mwenye nyumba amechomelea mlango ili asiingie, maana hakuwa amelipa kodi, na alijaribu kujitafutia nafasi ya kulala kwa marafiki aliokuwa nao shuleni, na hapo ndipo alipopatana na tukio ambalo lilimwacha na uchungu mwingi.
Nilipokuwa njiani nikapatana na watu wawili and wakanirob everything yenye nilikuwa na simu, nilikuwa na funguo za nyumba.
Zote wakachukua, they wanted to rape me. Katika ile harakati tunajaribu pale kunyang'anyiro, huyu anajaribu kunivua nguo na nini na nini, wamenilaza pale chini. Kulikuwa na mchanga ambao nilichukua nikawatupia kwenye jicho ili kujidefend. Nikakimbia, nikapitia pitia hizo chochoro, nikatokea kwa barabara na nikaenda shule. Nilikuwa so confused, niko na injuries, nguo zangu zimeraruka.
Tukio hili labda ulijaribu kueleza rafiki yako ama mtu yoyote aliye karibu na wewe?
Kwa huo muda sikuweza kuelezea mtu kwanza, nilikuwa naificha maanake ilikuwa aibu.
Tukio hili limeleta athari zipi kwa maisha yako?
Kusema ukweli liliniathiri sana kwa muda, lakini kwa sasa hivi niko sawa, maanake after nilipitia guidance counseling, lakini huwa wakati nilikuwa na shida nyingi, nilianza kujitenga na watu, sikuwa nataka kuona watu karibu na mimi.
Bi Sadaka Gandhi ni mwanasaikolojia mshauri.
Kwa kweli, kwa mtu yoyote ambaye almanusura angebakwa, anajiona kwa nini alinichagua mimi? Ni sawa, yani tunatofautisha kidogo sana na yule ambaye alibakwa kabisa.
Mbona jamii haina uelewa kamili kuwa nusra kubakwa ni tukio ambalo lina athari pia?
Bado tuko kwenye ule mtazamo wa kwamba mradi halikukamilika, then huyu mtu hakupata madhara, huyu mtu kwanza lilipita, haina umuhimu. Ile almanusura, huyu mtu ameathirika kama ambavyo angefanyiwa kabisa, ni mbaya sana.
Taarifa hiyo ya Waridi wa BBC kama ilivyowasilishwa na Phyllis Mwatee. Utafiti uliofanywa na chuo cha McGill University mwaka 2015 ulionyesha kwamba viwango vya talaka katika mataifa mengi chini ya jangwa la Sahara hupunguka ama kusalia ilivyo. Japo mojawapo ya sababu ambayo utafiti huu ulitoa ni kwamba ndoa nyingi na talaka katika mataifa haya hayajarekodiwa. Hata hivyo, ndoa na talaka ni mambo ya kawaida katika maisha, lakini pia ni mambo ambayo huchukuliwa kwa uzito mkubwa. Na moja kwa moja kuliangazia hili naungana na msanii wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, Christina Shusho, ambaye kumekuwepo na chapisho limekuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii. Christina Shusho, habari za asubuhi na tafadhali karibu.
Nzuri sana, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Labda leo tumekupata wakati mwafaka kabisa. Tuangazie chapisho lako ambalo limeonyesha maneno ambayo uliyazungumza, ikionyesha kwamba wewe huamini katika masuala ya talaka, lakini pia wanandoa wanafaa kuvumiliana. Hebu turudi katika hili, pengine ulikuwa ukimaanisha nini hasa?
Ninamaanisha inawezekana kujenga familia, inawezekana kuishi na mtu uliyeanza naye maisha. Ni vile tu watu wengi jambo hili limefumbiwa macho, alizungumziwi sana, lakini hakuna sababu ya msingi kwa nini tunaachana, kwa sababu maisha hakuna mahali utakutana nayo yanaenda flat. Kila mahali maisha ya mtu binafsi yana shida kama mtu binafsi, lakini ukikutana na mtu mwingine huwezi kutegemea kwamba maisha yatakuwa tu flat. Ni shida, ni matatizo. Maisha bila kuvumilia hakuna mahali utaenda. Ukianza biashara leo bila kuvumilia huwezi kufanikisha biashara. Kwa mimi sioni mahali ambapo tunapata sababu hasa ya kusema kwa nini tuachane.
Mtu mmoja atajiuliza maswali na atasema Christina Shusho yeye ni kioo cha jamii, lakini pia ni mtumishi ambaye hutumika katika nyimbo za Injili. Atasema sasa nataka kumuuliza, tuvumilie mpaka wapi? Kipi kitakuwa ni kiwango cha mwisho cha uvumilivu?
Kiwango kipo, kwa sababu huwezi kuwa na shida siku zote, huwezi kuwa na vita siku zote. Hata huyu anayekupiga naye atachoka vile vile. Ni kwamba inapokaribia unataka kufikia hatua nzuri ya utulivu, ndipo hapo tunapokata tamaa. Kinachofanya mpaka wanandoa wa kutengana na kupeana talaka ni kwa sababu tunakatiana tamaa. Lakini siku zote hatua unayofikia kukata tamaa waga inakaribia mwanzo mzuri, kwa sababu hata anayekunyanyasa hawezi kunyanyasa siku zote, naye si anachoka.
Lakini tuangalie sasa, mara nyingi tunaona wanawake huvumilia sana, ndio ambao huwa wanazungumzika sana kwenye haya manyanyaso, lakini mwisho wa siku utasikia huyu kauawa, huyu kajeruhiwa vibaya, huyu amekuwa akitendewa vitendo vibaya. Sasa we huoni pengine labda talaka inaweza ikawa ni suluhu ya haya madhila ambayo wamekuwa wakipitia wanandoa na wakati mwingine hata wanaume pia, Christina Shusho?
Kuna wale watu ambao kiukweli wanatishia, ina maana kwa kutumia vitu vyenye ncha kali, kwa maana mapanga, visu, vitu kama hivyo haviwezi kuvumilika. Lakini katika hali ya kupishana kwa kauli, ni labda kukosana na miili, wakati mwingine unakuta ni tendo la siku moja au mara mbili, na hili sio kwamba na ruhusu watu wapigane au wafanye nini, lakini wakati mwingine unaweza ukute unayepigwa, unaweza kuwa wewe ulikuwa ni sababu au kutokuelewa tu.
Nasema narudi tena
Hakuna njia nyingine sasa kwamba kama mimi ni sababu pengine hatuwezi tukazungumza tu mpaka mtu kupiga ama kufanyaje?
kibinadamu. Unajua kuna wakati mwingine unachukua maamuzi ambayo wewe mwenyewe, kama mimi kama mwanamke naweza kusema hivi, kwa nini nimefanya hivi? Hata katika hali ya kawaida, labda nina watoto tu, ukapata hasira ukachukua maamuzi, unasema hivi, kwa nini nimefanya hivi? Unajuta baadaye. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika mtu anajuta baadaye.
Katika mazungumzo tu ya kawaida unaweza ukaona watu wanakaa wanaambizana, labda zungumza nje inaweza ikasaidia, zungumza huenda isikupeleke labda kwenye kutaka talaka na nini. Wewe unaamini katika hili?
Kuzungumza ni jambo muhimu, lakini mimi ninachoweza kushauri, usizungumze tu ovyo ovyo. Uwe na watu unaoweza kuwazungumzia wenye hekima ya kukusaidia, kwa sababu kuna watu wengine ukiwaambia jambo lako wanaenda kuongeza petroli, kutia moto. Kwa badala ya kukusaidia wanaenda kuongeza matatizo zaidi. Kwa hiyo hata kama ni kuongea, uwe na watu sahihi, na watu hao sahihi wa kuongea nao nadhani wangekuwa watu ambao walishavuka wakafaulu. Aliyefaulu kwenye jambo fulani anaweza kukusaidia namna ya kuvuka na wewe. Lakini mara nyingi unakuta, mara nyingi kama wanawake tunaongea tu na mashoga zetu barabarani, ameshashindwa na nyumba yake, ameshashindwa na mambo yake na familia yake, hawezi kukusaidia, atakuharibia tu.
Lakini sasa unadhani kuna namna gani ya kuweza kutatua mizozo ili sasa kuepuka moja kwa moja isifikie kwamba talaka iwe ndo suluhu?
Namna yangu mimi, kwa mtazamo wangu, kwanza lazima tutambue kila mwanamke, kama ni mwanamke umeingia kwenye familia, una ndoto. Lazima uwe na ndoto kwamba naingia kwenye familia hii, nataka kesho niwe na familia ya aina fulani, nataka kesho nijione mama wa aina fulani. Unapoanza maisha ya mchakato kufikia zile ndoto zako, huwa sio rahisi. Lazima uvumilie ili uweze kufikia ndoto zako, ile familia unayotaka kuiona. Mimi kama mtumishi kwenye mambo ya Injili, leo hii ninaweza kukuambia dadangu, asilimia kubwa ya vijana nilionao hapo wanaonizunguka walioachwa na wazazi, na hawa ni tatizo kubwa sana. Kijana unajaribu kumsaidia, hasaidii kwa sababu hana malezi. Tunaweza tukaona tu swala la talaka tukalichukulia talaka ni kitu kidogo, lakini madhara yaliyoko nyuma ya talaka ni makubwa sana, kwa sababu tayari nimeshuhudia hayo mambo. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba hili jambo linawezekana. Mwanamke ukiamua kwamba mimi nataka baadaye nijione mama ambaye nina familia, nina kizazi ambacho kinaweza kusimama mbele za watu, tunaweza.
Nikushukuru sana Christina Shusho, ni msanii huyo wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania ambaye tumezungumza naye, na hii ni kuhusiana na chapisho lake ambalo lilionekana lenye maneno ya kuonyesha watu kutaka kuvumiliana na kwamba talaka si suluhu na wanahitaji kuwa uvumilivu. Na ndio tamati ya Amka na BBC hapa. Kwa mbali unataka kutende nini? Rekodi hiyo utaisikia vizuri hapo baadaye kwake Christina Shusho, lakini asante kwa Yusuf Mazimu ambaye yeye amekuwa msimamizi wa matangazo haya, fundi mitambo ni Peter Mfalila, mwenzangu Hamida Abubakar, mimi naitwa Skola Kisanga na kuacha na akutende nini ya kwake Christina Shusho asubuhi ya leo. Kwa heri.
Haleluya! Yesu ni Bwana na wala hana mpinzani.
Still alive.
Wataka kutende nini? Akutende nini we? Wataka kutende nini? Akutende nini we? Neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ni hili: nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Ghala lake limejaa, hakuna aliyepunguza hata robo. Akutende nini we? Wengine nataka kuwa rais wa nchi, wengine wataka ubunge, nawe akutende nini we? Mwingine ombi lake apate shamba, huyu mume na huyu mke, wataka kutende nini